The kingdom of God is a kingdom of words,
Ufalme wa Mungu ni ufalme wenye maneno,
but it's not just in word.
lakini sio maneno tu, maneno tu ya juu juu.
It's in power and demonstration of the Holy Spirit.
Ni nguvu, ni maneno yenye madhihirisho ya Roho Mtakatifu.
If you are a born-again believer in Jesus Christ,
Ukiwa ni mwamini uliyezaliwa mara ya pili katika kuokolewa na Yesu Kristo,
2 Corinthians chapter 5, verse 17 says this:
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema hivi:
if anyone be in Christ, they're a new creation.
kama mtu yote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
That means you're a creation that never existed before.
Maana yake wewe ni aina ya kiumbe ambacho hakijawahi kuumbwa tena.
And then it goes down to verse 21. It
Alafu anashuka chini mstari wa 21.
says, he who knew no sin became sin for us,
Anasema yeye ambaye hakujua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu,
that we might become the righteousness of God.
ili kwamba sisi tuwe wenye haki wa Mungu.
Most Christians operate with one foot in the old covenant
Wakristo walio wengi huwa wanafanya mambo yao wakiwa mguu mmoja uko katika agano la kale na mguu wa pili ukiwa katika agano jipya.
and one in the new. And the problem with that is that that is a mixture that God doesn't like.
Na tatizo hilo linaleta ni mchanganyiko ambao Mungu haupendi.
The law came by Moses.
Sheria ililetwa na Musa,
Grace and truth came by Jesus Christ.
neema na kweli zililetwa na Yesu Kristo.
Grace is always linked to truth.
Neema siku zote imeunganishwa na kweli.
We preach the good news.
Tunahubiri habari njema hapa.
The good news is not the bad news.
Habari njema si habari mbaya.
The law is the bad news.
Sheria ni habari mbaya.
You read the law, you find out where you don't make it.
Ukisoma, ukifuatilia masuala ya sheria, utagundua ni mambo mengi sana hautaweza kuyatimiza.
Scripture says the strength of sin is the law.
Maandiko yanasema kwamba nguvu inayoiongezea dhambi ni sheria.
But you're not under law, you're under grace.
Lakini wewe hauko chini ya sheria, uko chini ya neema,
So that sin should no longer have dominion over you.
ili kwamba dhambi isikutawale tena.
You've been set free.
Umewekwa huru.
John chapter 8, verse 31 says,
Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 31 anasema,
if you continue in my word, then are you truly disciples of mine.
ukiendelea kuyashika maneno yangu ndipo hapo utakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli.
And you, verse 32 says, and you shall know the truth, and the truth will set you free.
Mstari wa 32 inaendelea kwa kusema, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
It doesn't matter what tribe you're from.
Haijalishi wewe ni kabila gani,
It doesn't matter how dark or light you are.
haijalishi wewe ni wa rangi gani, umekolea au ni rangi nyeusi zaidi,
Doesn't matter whether you're a man or woman.
haijalishi kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke,
Doesn't matter whether you're young or old.
haijalishi kama wewe ni mzee au ni kijana.
What matters is this. Do you love God?
Kinachojalisha niki? Je, unampenda Mungu?
He loves you more.
Yeye anakupenda wewe zaidi.
I said he loves you more.
Nimesema hivi, yeye anakupenda wewe zaidi.
And he loves you enough.
Na anakupenda kiasi kwamba,
See, he loves you the way you are right now.
unajua anakupenda sasa hivi ulivyo, Mungu anakupenda hivi hivi ulivyo.
But
Lakini
he loves you enough not to leave you that way.
anakupenda zaidi sana kiasi kwamba hataki akuache hivi hivi ulivyo.
See, a lot of people think you need information.
Unajua watu wengi wanafikiria kwamba unachokihitaji ni taarifa.
We live in the information age.
Tunaishi katika kizazi cha taarifa.
But what you need is not information.
Lakini unachokihitaji si taarifa.
You need revelation.
Unachohitaji ni ufunuo
It gives you impartation
ambacho itakuletea nguvu
and inspiration.
na kukuletea ile hali ya kutiwa moyo ambalo litaleta mabadiliko au mgeuzo.
And that brings about transformation. God wants to transfer you from one level of glory to another level of glory.
Mungu anataka akuhamishe, akupe uhamisho kutoka kiwango cha chini cha utukufu kwenda kwenye kiwango cha juu cha utukufu.
See, it doesn't matter what denomination you're in.
Haijalishi wewe ni dini gani,
It matters who's in you.
inachojalisha aliyeko ndani yako ni nani.
Is God in you?
Je, Mungu yuko ndani yako?
That's what matters.
Basi hilo tu ndio linaloangaliwa.
You may call yourself a Pentecostal
Unaweza ukajiita wewe mwenyewe Mpentekosto, unaweza ukajiita mtu wa charismatic.
or a charismatic. Deal.
Kiswahili chake ndio hicho.
Yeah.
Kuanzia leo.
Or Baptist, or Presbyterian,
Au unaweza kuwa Mbaptisti, au unaweza kuwa Mpresbyterian, au Mluteri.
or Lutheran, or Catholic.
Unaweza kuwa Mkatoliki pia.
Doesn't matter what the label is.
Haijalishi jina la dini yako limeandikwa jina gani.
It matters what's inside.
Inachojalisha kilichoko ndani yako ni nini.
If Jesus is in you, you are my brother and sister.
Kama Yesu yuko ndani yako, wewe ni ndugu yangu na dada yangu.
Hallelujah.
Amen.
Mimi ni Liza.
I'm Liza from Masai tribe. Ye ni Liza.
Napenda nyama.
I love to eat meat.
Sana. Unajua, huh?
Do you know that I love meat, right?
Unapenda kitimoto?
Do you like pork? Huyu ni Liza, eh?
Yeah.
Mpaka kitimoto ametisha.
I'm getting you all hungry for lunch now.
Yaani nawafanya mnakuwa mnasikia njaa. Kuna wengine wamesikia kitimoto hapa njaa imeanza kuwauma.
If Jesus is in you, you are a member, a citizen of the kingdom of God.
Sasa kama Yesu yuko ndani yako, basi wewe ni raia katika ufalme wa Mungu.
And a lot of people say, well, when you get old, you can't do certain things.
Unajua kuna watu wanasema unapozeeka unajua kuna mambo yanakushinda huwezi tena kuyafanya, eh?
Well, that depends on your confession.
Lakini nataka nibadilishe huo msemo wako.
Mimi ni kijana.
I'm a young person.
We have these mamas on the front. They're all young women.
Yaani kuna hawa mama hapa mbele wote ni wasichana mabinti hawa.
Amen?
Eti mabinti mnasemaje? Si kweli?
You see them up here dancing?
Si umeona mabinti wanavyocheza hapa wanakatika?
And some of you young people standing back there.
Kuna nyewe wengine wasichana wadogo mmesimama tu kama mnara tu pale.
Yeah, like a statue.
Yaani kama mnara tu yani, sanamu.
We should almost have the band come up and play that again, but they're off.
Yaani bahati yenu tu bendi wameondoka. Tungewaita bendi wapige afu tuone naye anakatika kuliko mwingine.
See, a lot of Christians are waiting for God to come down.
Unajua Wakristo wengi wanamngojeaga eti Mungu atoke mbinguni ndio aje duniani.
He doesn't want to come down.
Yeye hataki kuja duniani.
He wants to come up
Anataka atoke ndani yako atokelezee sasa.
from inside of you.
Yuko ndani yako sasa hivi.
We have been given a ministry
Tumepewa huduma.
of bringing people back into contact with God.
Haya. Tumepewa huduma ya kuwatoa watu katika utumwa fulani.
I heard somebody say this the other day,
Umemsikia mtu akisema hivi leo?
and I believe it.
Na nimeamini.
Live full, die empty.
Yaani ishi vya kutosha umalize vyote, ukifa kufa ukiwa mtupu.
How do you do that?
Utawezaje kufanya hivyo?
Well, you got to get the benefits of the kingdom of God.
Lazima uyapate yale marupurupu au zile fursa zinazopatikana katika ufalme wa Mungu.
See, Jesus wants to come to you before he wants to come for you.
Unajua Yesu anataka akujie wewe kabla hajaja kwa ajili yako.
But you need to understand how the spiritual dimension works.
Ila inakupasa uelewe jinsi gani mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho.
Both the kingdom of God and the kingdom of darkness
Zote mbili, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza,
are voice activated.
vyote vinachochewa kwa sauti au kwa maneno.
Somebody says, well, I believe in God.
Kuna mwingine anaweza kusema, mimi namwamini Mungu.
Oh, hongera.
Congratulations.
The devils believe also and tremble.
Sasa kwa taarifa yako, shetani anaamini na kutetemeka. Wewe unaamini hata kutetemeka utetemeki.
So if you just believe, you're at the devil level.
Kwa hiyo kama ukiamini uko katika ngazi ya shetani tu, kwanza naye amekuzidi. So usiishie hapo, si ndio eh?
Really? But if you want to go beyond that,
Ila kama unataka kuvuka hicho kiwango,
you need to line your mouth up with what you say you believe.
inakupasa uunganishe mdomo wako kwa kile unachokiamini ndani yako sasa.
See, it's not just what you pray that matters, it's what you say that matters.
Unajua sio yale unayoyaomba ndiyo yanayojalisha. Ni yale unayoyasema ndiyo yanayoangaliwa.
So you kneel down and you start praying.
Kwa hiyo umepiga magoti unaanza kuomba.
Oh, dear God, I need money.
Baba Mungu, nahitaji pesa.
And then you get a knock at the door,
Alafu ghafla unasikia mlangoni mtu anabisha hodi.
and it's somebody coming there, and they have a bill for you that you didn't expect for a million shillings.
Alafu jamaa anakuja mlangoni, anakuletea, anakudai. Anakuja na bili ya umeme au bili ya nini, anakudai, kagonga mlangoni na wewe umetoka kwenye maombi ya kuomba hela.
So now you have an opportunity.
Sasa hapo ukishika hiyo, ukipata mtu aliyegonga swala hilo, maana yake anakupa fursa.
You can either speak what you're experiencing or speak what you want to experience.
Hiyo ni fursa. Je, utayaongea yale yanayokutokea pale au utayaongea yale unayotaka ndio yatokee?
You're going to have to speak to that debt
Inakupasa uongee kinyume na lile deni.
and command it to be paid.
Unaamuru hilo deni lilipwe.
People say, that don't work, that's crazy.
Kuna watu wasema, unachoongea mchungaji haiwezekani, wanajua hiyo.
Believe me, I know it works.
Niamini, najua hilo jambo linafanya kazi.
I was $23,000 in debt.
Nilikuwa nina deni la ukiweza kwa pesa za Tanzania milioni kama 40 na zilikuwa zimenifika hapa.
God would not let me tell anybody about what we were going through.
Mungu hakuniruhusu kumshirikisha mpendwa yoyote kwamba mimi napitia majaribu gani.
The only person I talked about it with was my wife
Niliyeongea naye pekee ni mke wangu peke yake
and God.
na Mungu.
I said, thank you, Lord.
Akamwambia, asante Bwana, wewe ndio chanzo changu, wewe ndio unayenipa kila ninachohitaji.
You're my source. You're my supplier. I speak to these bills and command them to be paid.
Ninaongea kinyume na haya madeni kwamba yalipwe.
And within a very short period of time,
Na kwa muda mfupi sana kutoka pale
we went from $23,000 in debt to zero.
tukatoka kutoka kwenye deni la dola 22,000 kama milioni 40, na kutoka kwenye hizo mpaka sifuri.
As long as you're alive in this world,
Unajua, alimradi uko hai hapa duniani,
you're going to experience trouble.
lazima matatizo yatakutokea.
Now, there is some place where you can go where there's no sickness,
Lakini kuna mahali ambapo unaweza ukaenda ambapo magonjwa hamna, hamna matatizo,
there's no trouble, no poverty.
hakuna umaskini.
How many of you like to be there?
Wangapi wenu mnataka muwe katika hilo eneo, mfike hapo mahali ambapo hapana umaskini, hapana nini nini?
Okay.
Sawa.
I know I can tell you where it is.
Naweza nikakwambia hapa mahali ni wapi?
It's not very far from here.
Sio mbali sana na hapa, unajua eh?
Very close.
Yaani pako karibu sana yani.
It's this place where they dig holes
Ni hapa mahali ambapo huwa wanachimba shimo la futi 6,
and they put you in a box
alafu wanakuweka kwenye sanduku moja zuri la gharama, wanaliweka lile boksi chini ya lile shimo, alafu wanafunika.
and put the box in the hole and cover it with dirt. Still want to go to that place?
Bado wanataka uende kwenye hiyo sehemu. Nani wa hivyo?
That's the only way you're going to get out of it.
Yaani hapo ndio sehemu peke yake ambapo hautapata matatizo zaidi ya kuliwa na mchwa.
Yeah. Now, just in case you think that God can only bless preachers and men,
Sasa kama unafikiria kwamba Mungu anaweza tu akawabariki watumishi tu peke yao,
I listened to I was going to say a young woman the other day. She's 80-some years old. She looks young.
au unaweza ukafikiria watumishi tu au wanaume. Nilikuwa namsikiliza mama mmoja, ni kidogo niseme binti, lakini nimegundua ana miaka kama 80 na
And she was telling a story, something of a trial she went through.
alikuwa anatoa hadithi ya jaribu fulani alilolipitia.
Her husband was a very smart businessman who was very rich.
Mume wake alikuwa ni mfanyabiashara mwenye mafanikio makubwa,
And he was in a partnership with somebody.
na alikuwa anafanya ile biashara na katika ushirika na mtu fulani,
And unfortunately, the partner did some things that were not right.
lakini bahati mbaya yule aliyeshirikiana naye akamzunguka akayafanya mambo mabaya kinyume na yeye, na wakapoteza pesa zao zote.
And they lost all their money in court cases. So they're now impoverished.
Lakini sasa wakawa wamefilisika,
Didn't even have enough money to run their car.
hawakuwa hata na pesa ya kuweka mafuta kwenye gari lao.
Now, this lady was a teacher of the Word of God.
Huyu mama alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu, alikuwa anafahamika sana pale mtaani.
She was well known in the area. And she's crying out to God,
Akamlilia Mungu,
Lord, help us.
Mungu tusaidie.
I said, what do you need?
Mungu akamwambia unataka nini?
Lord, you know what I need. We need food.
Mungu, unajua ninachokihitaji, tunahitaji chakula.
We have no food in the house.
Hatuna chakula ndani ya nyumba.
He said, go shopping.
Mungu akamwambia nenda kanunue sokoni.
I said, Lord, you know I don't have any money. How am I going to do that?
Nikamwambia Mungu, unajua sina pesa mfukoni sana, naendaje sokoni kununua, sina hela.
He said again, go shopping.
Mungu akamwambia tena nenda kanunue dukani au sokoni.
Lord, I don't even have fuel in the car.
Mungu, wala sina mafuta ya kuweka kwenye gari yangu kufika mpaka sokoni.
He said, go shopping.
Mungu akamwambia nenda sokoni.
Then she hears,
Ghafla wakati anajiuliza akasikia mtu anagonga mlangoni.
she opens the door, it's a friend of hers.
Akafungua mlango wake, ni rafiki yake yuko mlangoni.
When they greeted one another, the friend came in.
Wakasalimiana pale moja na mwingine.
She said, would you be willing to drive me to the grocery store?
The guest Yeah, yule mgeni akasema tafadhali una
The guest. No, no. She said to the Mgeni.
Okay. Huyu mama akamwambia yule mgeni, naomba nipeleke sokoni tafadhali kama hautajali.
Now, this Mgeni was a very close friend and just happened to know that they were in a bad way.
Na huyu ni rafiki yake wa karibu sana, aligundua, ndio amekuja kugundua tu kwamba kuna mambo sio mazuri yanaendelea.
Now, listen to me. This is very important.
Sasa sikiliza kwa makini.
It's a little thing, but it's like a key that opens a big door.
Hili jambo ni la muhimu sana. Ni kama kakitu kadogo lakini ndio funguo ya kufungua vitu vikubwa.
Because her friend said this to her.
Rafiki yake akamwambia hivi.
Do you have money to buy groceries?
Rafiki yake akamuuliza, "Je, una hela ya kununua chakula?"
She said, can you drive me to the grocery store?
Yule mama hakumjibu, akasema, tafadhali naomba unipeleke sokoni.
Why would she not say, I don't have any money?
Kwa nini hakutaka kukiri kusema sina hela?
Because she did not want to activate the kingdom of darkness against her with her words.
Kwa sababu hakutaka kuufanyisha ufalme wa giza upate nafasi katika maisha yake.
Kwa neno. Okay. Do you understand?
Umeelewa nilichokisema hicho?
Tuko pamoja.
Are we together?
And so the friend said yes.
Rafiki yake akamwambia ndio.
So this lady, her name was Clarice,
Huyu dada anaitwa Clarice.
she was thinking as they're going to the store,
Alivyokuwa anafikiria kwamba wanaenda sokoni,
God wants me to go shopping.
Mungu anataka niende nikanunue vitu sokoni.
That means she's going to pay the bill.
Maana yake Mungu ndio atayelipa hivyo vitu vya hela ya kununulia hivyo vitu.
So I'm going to load up two of these shopping baskets you push.
Kwa hiyo mimi nitaenda kujaza ile mikokoteni miwili mikubwa ya kule ukienda supermarket tunaifahamu, Tajaza mikubwa kwa ajili ya vitu nitakavyovinunua.
So they're going through the aisles and she's putting things in them.
Kwa hiyo wanapita katika yale maeneo ya duka lile, anachukua vitu, anakomba vitu, anaweka katika mkokoteni ule wa kusukuma.
She has these two baskets just heaping full.
Amejaza ile mikokoteni miwili pale dukani.
They roll up to the cash register, check out.
Wanasukuma zao, wanaenda pale katika sehemu ya kulipia.
Her friend is now backing away.
Rafiki yake anaanza kurudi nyuma sasa.
She doesn't know what's going to happen next.
Hajui nini kitatokea sasa.
So the woman's standing there, the baskets are in front of her.
Yule mwanamke yuko pembeni ya mizigo yake pale.
There's somebody just checking out ahead of her.
Kuna jamaa yuko tu mbele yake anaendelea anamalizia kulipa.
And a guy comes up and stands behind her.
Alafu kuna mtu jamaa mmoja akaja akasimama nyuma yake.
She turns around, she recognizes him.
Akageuka akamwangalia, anamfahamu.
He's a very well-known and very rich lawyer from town.
Ni jamaa moja anafahamika sana na ni mwanasheria pale mjini anayefahamika mno.
And he has been to her meetings.
Alafu huyu jamaa ameshawahi kuhudhuria mikutano ambayo huyu mama anafundisha.
And they greeted one another.
Wakasalimiana pale.
And he said to her,
Alafu yule jamaa akamwambia yule mama,
I really wish I could hear from God like you hear from God.
yani huwa mimi natamani na mimi niweze kumsikia Mungu.
She says, you can.
Yule mama akasema unaweza.
Well, how?
Yule jamaa akasema nitawezaje sasa?
All you have to do is ask him.
Mama akamwambia unachotakiwa kusema tu muulize.
What do you mean ask him?
Muombe Mungu. Yule jamaa akamwambia nimuombeje? Unamaanisha nini muombeje?
Just say, God, speak to me.
Mama akamwambia mwambie Mungu ongea na mimi.
So he's standing there in the line,
Kwa hiyo yuko pale anasubiria mstarini pale.
and he's like, okay,
Jamaa akasema haya basi sawa.
God, speak to me.
Mungu ongea na mimi basi.
And then he said, oh no.
Alafu ghafla akasema, hapana hapana hapana.
She says, what do you mean, oh no?
Yule mama akamgeukia sasa, kwa nini unasema hapana?
He said, God spoke to me.
Sasa Mungu ameshaongea na mimi sasa hivi.
Well, that's good. He says, no.
Mama akasema safi sana. Akasema hapana, hii sio safi.
Why?
Mama akamuuliza kwa nini?
Because he told me I'm supposed to pay for all your groceries.
Kwa sababu mama, Mungu ameniambia nikulipie mizigo yako yote.
Be careful what you ask.
Kuwa makini unachotaka Mungu akufanyie.
Oh Lord, send me a mentor.
Mungu, naomba mtu wa kunifundisha.
And he sends you a tormentor.
Alafu anakuletea mtu wa kukuletea mateso zaidi.
You didn't get that. You'll get it tonight.
Haujaipata hiyo, ukienda kuoga baadaye utaipata.
See, we need to stop trying to do something
Unajua inabidi tuache kung'ang'ana kufanya jambo fulani.
and just be who you are.
Inatakiwa tu ujiachie, acha kukaza ubongo, jiachie kuwa wewe.
Turn in your Bibles to 2 Corinthians chapter 5, verse 21.
Katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21.
2 Corinthians chapter 5, verse 21.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21.
I'll let you read it in Kiswahili.
Okay. Nitasoma kwa Kiswahili. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
So, what's this verse say?
Huo mstari unasemaje?
It says, when Jesus became sin for you 2,000 years ago,
Inasema miaka 2000 iliyopita Yesu alipofanyika dhambi kwa ajili yako,
you became the righteousness of God in him.
hapo wewe ukafanyika haki ya Mungu katika yeye.
Yeah, I've stood here before and I've told you, I don't fear demons, I don't fear the devil, and I don't fear the Wachawi.
Nimesimama hapa mbele yenu mara nyingi nikiwaambia siogopi pepo, siogopi mchawi, siogopi kulogwa.
And I've had some people say, well, you need to be careful, Pastor.
Lakini kuna wapendwa wameniambia, mchungaji, inabidi uwe mwangalifu.
The devil might come after you.
Shetani anaweza akakuandama, unajua eh?
Well, I got news.
Sasa ngoja nikupe taarifa.
He won't be able to find me.
Hata nipata.
Why?
Kwa nini?
I'm hid in Christ.
Nimefichwa ndani ya Kristo.
So are you.
Hata wewe.
The devil comes to your door with a package called sickness. What do you say to him?
Shetani anakuja na kifurushi kimeandikwa magonjwa. Unamwambiaje? You are not in the right place.
Amen.
That's not mine.
Amen. You're learning.
Amen. Umeshajifunza.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah. Utukufu kwa Mungu.
Matthew chapter 16, verse 19 says this.
Mathayo 16:19 inasema hivi.
Jesus talking to the church.
Mathayo 16:19, Yesu anaongea na kanisa.
He says, I'll give you the keys to the kingdom.
Anasema nitawapa funguo za ufalme.
Now he's talking to his disciples, and Peter was right in front of him.
Alikuwa anaongea na wanafunzi wake, Petro akiwa mbele yake.
And unfortunately, people think that that's the only person he was talking to.
Bahati mbaya kuna watu wanafikiria kwamba Yesu alikuwa anaongea na Petro peke yake.
But he wasn't.
Hapana, sio hivyo.
You have the keys to the kingdom.
Hata wewe una funguo za ufalme wa Mungu.
Now, if you don't know you have it,
Lakini kama hujui kwamba unazo, hazitakufaidia chochote.
you can't benefit from them. All of the keys of the kingdom
Funguo zote za ufalme
are released by your speaking.
zinaachiliwa kwa kuongea kwako.
When you speak into situations,
Ukiliongea jambo au ukiongea kinyume na tatizo lolote,
instead of being moved by the facts,
badala ya kuyumbishwa na kuumizwa kwa uhalisia wa mambo,
you change the facts
wewe unaongea kubadilisha matatizo yawe mema.
by speaking what God's saying in that situation.
Na utaongea lililo zuri kwamba Mungu amesema nini katika lile jambo baya lililotokea.
I've told this story before,
Nimeshawaambia hii hadithi siku zilizopita, lakini nadhani na matunda nikirudia.
but it bears repeating. Many years ago,
Miaka mingi imepita,
when I was living in Njiro,
nilipokuwa nakaa Njiro,
we had some visitors from the United States,
tulipata wageni kutoka Marekani.
a young couple by the name of Todd and Elizabeth.
Kulikuwa kuna wanandoa ambao wanaitwa Todd na Elizabeth.
And Todd and I talked on a Thursday, and he said, can we do a crusade?
Todd na mimi tuliongea kwamba siku ya Alhamisi tufanye mkutano wa nje.
And I said, sure, no problem.
Nikamwambia hamna shida, tutafanya.
We sent somebody down to police to get a permit,
Tukaenda tukatuma watu polisi kule kuomba kibali.
and we planned on holding a crusade in downtown,
Tukapanga kufanya mkutano pale mjini.
right across from the pharmacy, what's it called?
Munas.
Mona's Pharmacy. You know where that is?
Pale
Karibu that bank now.
ile bustani pale ya Saint Teresa pale karibu na Metropole School, zamani ilikuwa Chinese. Unapafahamu eh? Kama unajua sema eh.
Yeah. And so we set it up. We're going to go down there, and at noon, when everybody's out and a lot of people are sitting around eating,
Sasa tulikuwa tumepanga tutafanya mkutano ule mchana kiasi kwamba muda ambao watu wametoka maofisini, ili tukianza kufanya ile huduma watu waweze kuwepo mahali pale.
we're going to bring the band and all of our equipment.
Tukachukua band na vyombo vyetu vyote vya muziki, tutaenda kufanya mkutano pale.
We're going to hold a crusade. And I'm inside getting ready, shining my head.
Niko ndani saa hiyo na najiandaa, nachana nywele. Wakati huo nilikuwa sijanyoa, nilikuwa na nywele. Kwa nachana nywele zangu.
Anyways, I come out on the baraza.
Nikatoka barazani nje, the balcony.
I see everybody standing around the van,
Nikaona watu wamesimama kuzunguka kile kibasi chetu kile.
and they all looked very sad.
Wote wana huzuni usoni mwao.
And they were looking up.
Alafu wanaangalia angalia juu.
And you know how it is when you know a thunderstorm is coming?
Si unajuaga ile hali inayokuaga kama mvua inakaribia kuja, si mnaifahamu inakuwaje?
That's what it was.
Ndio ilikuwa hiyo kama dalili ya mvua kubwa.
So I said, okay, Lord, what am I going to do?
Basi mimi nikajiuliza pale, Bwana unataka nifanye nini?
I didn't ask him, Lord, do you want me to cancel the crusade? Because I already knew he wanted us to do the crusade, but I needed to know what he wanted me to do in that situation.
Sikumwambia Mungu kwamba eti tuache na kwenda kuhubiri, kwa sababu nilijua lazima tuhubiri. Nilimwambia Mungu, nifanyeje kubadilisha ile hali?
See, when God speaks to you, he gives you authority to do things you don't normally have authority to do.
Unajua pale Mungu anapoongea na wewe huwa anakupa mamlaka ambayo kawaida hauna hayo mamlaka.
And so as soon as I asked him that question,
Nilipouliza ile swali tu,
I saw myself
nikajiona mwenyewe.
walk into the center of the parking lot,
Nikajiona nimeenda katikati ya eneo la kupaki magari pale.
look up to heaven,
Nikajiona naangalia mbinguni.
and command the rain to not fall until after we had finished the crusade, packed the van, and were ready to go.
Nikajiona naamuru mvua kwamba wewe mvua hautanyesha mpaka tumalize uinjilisti, tujaze vyombo vyetu kwenye gari, tukiwa tayari kuondoka mvua ndipo utanyesha.
So that's what I did.
Ndivyo nikafanya nilivyojiona.
So I said, let's go.
Nikafanya, nikamwambia basi wenzetu.
Now, Jock can remember this
Jackie anakumbuka hiyo siku.
because he was playing bass then.
Hujawazi enzi hizo alikuwa anapiga bezi.
We went and we had our crusade.
Tukaenda tukafanya mkutano wetu.
About 9 Maasai got saved.
Wamasai kama 9 hivi waliokoka.
We picked up all our equipment, packed it into the van.
Tukakusanya vyombo vyetu vyote tukaingiza ndani ya gari.
But the fun part,
Lakini sehemu nzuri ndio hii ya hadithi, Sehemu tamu ni hii.
Jack was at the back of the van pushing the last piece of equipment in.
Jackie yuko nyuma kile kibasi, anataka kufunga anataka kufunga ule mlango, anamalizia kuingiza chombo cha mwisho.
And I'm in my car.
Mimi niko ndani ya gari yangu.
I said, Jack, hurry up and get in the car. It's going to rain.
Nikamwambia Jackie, funga haraka, mvua inaenda kunyesha.
And he looked at me with his big smile.
Akaniangalia na smile yake, si unajua Jackie anachekaga chekaga.
And before he could get in the van, he got wet.
Yaani kabla hajatoka mlangoni wa nyuma kuingia mlango wa pembeni ameshaloana.
Why?
Kwa nini?
Because that's what God's word had said to me.
Maana ndicho neno la Mungu lilichoniambia nikifanye.
Once everything's packed,
Kwamba kila kitu kitakapoingizwa kwenye gari, mvua ikashuka.
now,
Sasa
what I can do, you can do.
kile ambacho mimi ninaweza kufanya, hata wewe unaweza kufanya.
The key is this. The key is this.
Ufunguo ni huu.
You have to hear,
Lazima uwe na sikio la kusikia.
or you have to see.
Lazima uwe na jicho la kuona.
Well, how do you do that?
Utaweza kuja kufanya hivyo?
Ask him.
Muombe yeye.
Lord, give me eyes to see and ears to hear.
Mungu, nipe macho ya kuona, nipe sikio la kusikia.
Jesus said, my sheep hear my voice.
Yesu akasema, kondoo wangu wanaijua sauti yangu, wanaisikia sauti yangu.
How many of Jesus' sheep do we have in the room here?
Makondoo wa Bwana wangapi hapa?
You can hear. In fact,
Basi je, watu wote mnaweza mkasikia kutoka kwa Mungu?
if you've come to Jesus
Unajua unapokuja kwa Yesu, ukimfanya kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari hapo unakuwa umeshasikia sauti yake.
and made him your Lord and Savior, you've already heard.
He said, no man can come unto me except the Father draw him.
Maana amesema hakuna yoyote atakayeweza kuja kwangu isipokuwa Baba amemuita.
So if you've heard once, you can hear again.
Kwa hiyo kama mlishaitwa mara ya kwanza, unaweza ukasikia tena. Hii ni resonate, nasema ni mtetemeko, mtetemo. Unasikia huo mtetemo?
Now, that bass guitar has an E string like this.
Sasa ile bass guitar ina uzi ambao na wenyewe unaitwa ni E kama ilivyo hapa.
Is that bass on?
Hilo gitaa la wenyewe liweke on, tuliache on lenyewe tu.
Okay. Don't, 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 don't.
Liache tu, liache tu hapo.
Leave it there. Thank you. Now, let's see if we can get that.
Asante.
Are they in tune?
Yeah, I think they are.
The reason I show you that
Sababu nimewaonyesha hilo
is that in the spiritual dimension,
ni kwamba katika kiwango cha roho
there's a resonation or a reverberation.
kuna kuakisi mtetemeko.
That when you hear something that is under or from God's Spirit,
Kazima tu. Yaani ukisikia kitu chochote ambacho kiko kinasukumwa na Roho Mtakatifu,
and if you're in tune with the Spirit of God,
alafu na wewe ukawa unaweka msikivu wako kumsikiza Roho Mtakatifu,
when something is said or done, it resonates with you.
jambo lolote likisemwa au likifanywa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, ndani yako utajisikia kukubaliana nalo.
Okay? That's why you can hear a message
Ndio maana unaweza kusikia ujumbe,
and your spirit gets excited.
alafu rohoni kwako unasikia kuchangamka.
Why? Because it's empowered by the Holy Spirit.
Kwa nini? Kwa sababu umewekezwa nguvu na Roho Mtakatifu.
That's why you can listen to some music
Ndio maana unaweza kusikiliza mziki,
and it speaks to your spirit.
alafu ule mziki ukaongea na wewe katika roho yako,
And so you start to have the manifestation of the kingdom of God, righteousness, peace, and joy.
na ukaanza kuyapata madhihirisho ya ufalme wa Mungu ambao ni haki, furaha na amani.
Now, when I first came into the experience of the baptism of the Holy Spirit in 1968,
Sasa nilipokuja mara ya kwanza tangu mwaka 69 nilivyobatizwa kuweza kubatizwa na Roho Mtakatifu,
most people in the Pentecostal world
watu wengi katika wa Kipentekoste
believed that the anointing had something to do with sound.
walikuwa wanaamini kwamba upako unahusiana na sauti,
The louder, the more anointed,
kwamba mtu akiongea kwa nguvu na sauti kali ndio amepakwa mafuta zaidi.
especially if you're casting out demons.
Tena kama ukikemea pepo tena kwa sauti kali, toka, toka, ah! Wewe ndio una upako.
I've been in this room,
Mimi nimeshakuaga katika chumba hiki,
had a man come up to the front who was demon possessed,
kuna jamaa amewahi kujaga mbele hapa amejaa na mapepo,
and I stand in front of him, God says, laugh.
nikasimama mbele yake afu Mungu akaniambia mcheke.
I said, okay.
Nikamwambia sawa Mungu, sawa,
I'll play this game. This sounds like fun.
nitacheza huu mchezo, hebu ngoja tuone, ngoja tufurahie mchezo huu.
So I started laughing.
Kwa hiyo nikaanza kucheka.
Next thing I know,
Ghafla nikaona yule jamaa pepo yakapiga kelele, yakamwangusha yule jamaa, yakatoka kwa kicheko tu.
kumbe.
Sema, ah, is that so?
God has a way.
Mungu anazo njia, inabidi tusikilize.
You just got to listen. He doesn't do things the same way all the time.
Mungu huwa harudii njia kila mara, sio lazima afanye njia ya zamani.
Now, usually when B and I are up here,
Mara nyingi B na mimi tunapokuwa tuko hapa,
B's the one that's, and I'm kind of
yaani B ndo amechangamka yani, alafu mimi nakuaga mpole,
kimya, yeah, laini, laini.
yaani nakuaga pole pole tu yani, si ndio?
Hey. But there are times when I actually get excited,
Lakini kuna nyakati kwa wakati mwingine na mimi nachemkaga.
believe it or not.
Yaani amini usiamini, na mimi kuna wakati nachemkaga, nafungukaga.
But it's not all the time.
Lakini sio wakati wote inakuwa hivyo.
Now, the reason I can tell you this,
Sasa sababu inayokuambia mambo hayo yanatokea,
my first occasion of casting demons out was in the summer, the August of 1968.
mara ya ilikuwa mwezi wa 8 69 nilivyokemea pepo kwa mara ya kwanza.
And I didn't know you didn't have to yell.
Alafu mimi sikuwa najua kwamba hata usipopiga kelele pepo anatoka.
So we cast about 7 demons out of this guy.
Yaani siku moja tulikemea, tulitoa mapepo 7 kwa jamaa mmoja hivi.
The next day, I could hardly talk.
Siku iliyofuata nikawa siwezi kuongea kabisa, si unajua tukawa nafanya huduma ya kukemea pepo.
How are you?
Mnaendeleaje? Habari zenu?
Why?
Kwa nini?
The strength of the whistle, excuse me, the strength of the car is not the horn.
Ngoja nikwambie, ile nguvu ya gari haiko kwenye ile honi yake.
I was in downtown Arusha one day.
Nilikuwa siku moja mjini Arusha, niko kwenye kona fulani,
I'm at a corner, and I hear behind me, oh, oh.
nikasikia nyuma yangu ba, ba.
I'm picturing in my mind a great big, great big gari,
Kichwani kwangu napiga mahesabu, ni bonge la gari liko pale nyuma yangu.
maybe pulling a container.
Nikafikiria labda ni ile gari inaobeba mtoto nyuma, si ndio?
You know what? Do you know what it was?
Unajua ni nini ilikuwa nyuma yangu?
A boda boda.
Toyo. Yenyewe ni Scania. Unaweza ukapishe eti.
Don't be a Toyo with a big mouth.
Usiwe wewe ni toyo wenye mdomo mkubwa.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I'm going to leave one last thing, my second closing.
Sasa naenda kufanya cha mwisho cha pili, sasa cha mwisho, maana sishasema cha mwisho kilichopita. Sasa hiki ni cha mwisho cha pili.
Some people think that the Antichrist
Unajua kuna watu wanafikiria mpinga Kristo ni jamaa moja atakuja na mapembe alafu amebeba limkuki lenye meno mitatu.
is some guy with horns and a pitchfork. No.
Hapana.
The Antichrist is anything that's contrary to the anointing of God.
Mpinga Kristo ni jambo lolote ambalo linafanyika kinyume na mapenzi ya Kristo au ya Mungu.
Anything that comes into your life
Chochote kinachokuja katika maisha yako
that tries to short-circuit that anointing
kinachojaribu kuiba upako huo,
is a visitation from the darkness.
huo wote ni mtembeleo kutoka katika ulimwengu wa giza.
And you have a choice,
Wewe una uchaguzi,
either to listen to it
ama kusikiliza
or speak to it.
au kuongea kinyume na huo ulimwengu.
If you listen to it, it'll end up motivating you to do something you will regret later.
Ukisikiliza hiyo roho ya giza itakulazimisha ufanye jambo ambalo baadaye utajilaumu.
But if you speak to it,
Ila ukiongea kinyume na hiyo roho,
you overcome darkness with light.
unashinda giza kwa kufungulia nuru,
Because the light of life lives inside of you.
kwa sababu Bwana wa nuru anaishi ndani yako.
He's your God.
Yeye ndiyo baba yako, Mungu wako.
He loves you enough
Anakupenda sana
to speak to you
kiasi kwamba ataongea na wewe
and to let you see things and hear things you normally can't see or hear.
na atakuonyesha mambo na atakujulisha mambo, kuwezesha kufanya mambo ambayo kawaida hauwezi kuyafanya.